Awali yote nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyosaidia jeshi la polisi. Mtaona haya majengo, wale ambao walikuwa wamewahi siku za nyuma wamepita kwenye haya majengo yalikuwa ni mbao. Sisi ambao tumepita kwenye hiki chuo tunajua kilikuwa cha namna gani. Unalala ukiangalia dirishani unaona nje. Lakini tulipata msaada kutoka kwa marehemu mzee wetu Magufuli, lakini pia mama ametusaidia kupata baadhi ya fedha takriban bilioni 1 na milioni 400. Kwa hiyo majengo yanaendelea kujengwa ingawa tumekwama kidogo kwa sababu mambo ya fedha, na inaonekana kwamba fedha walifungua kwenye akiba ya amana, lakini kuhakikishia kwa maana mkuu wa chuo nitakwenda kuona na viongozi wetu kule hazina ili tuzipate zile fedha, na nitafarijika sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu akija kwa ajili ya passing out ya maofisa wetu wa GeoCause, basi angalau waweze kuona kuna kitu fulani tumefanya. Lakini bado nisisitize kwamba contractor wale wanaosimamia ujenzi wa hapa, basi muda wote wao around wa kuangalia mambo ambayo mengine ya msingi kuyasimamia, ili mwisho wa siku fedha zikija basi tuweze kutake off haraka.
Mradi wetu hapa ujenzi ambao mradi ni pesa za awamu ya pili, ambapo afande kupitia mfuko wa tuzo na tozo tulipata 1.4 bilioni kwa ajili ya mradi huu. Mradi huu unahusisha ujenzi wa darasa pamoja na ujenzi wa bweni moja. Darasa hatua yake ya ujenzi tumefikia hapa kwenye ghorofa ya tatu, ambao imebakia ghorofa ya nne, ambao ndio tukishamaliza ghorofa ya nne ilikuwa ni katika phase ya kwanza ya malipo ambayo ilikuwa inaenda mpaka katika hatua ile ya kupaua. Mpaka sasa hivi mradi afande umesita kidogo kutokana na kubadilika kwa mwaka wa fedha wa serikali, ambapo akaunti ya Amana ambapo pesa zilikuwa zimehamishiwa ilikuwa imefungwa. Taarifa hizi tulizitoa makao makuu na afande alikuwa anafuatilia kule hazina kila siku mpaka kuhakikisha kwamba ile akaunti inafunguliwa. Tunashukuru afande, mwezi wa 8 akaunti ile ilifunguliwa, mpaka sasa hivi tukaanza taratibu sasa za malipo ambazo ibidi tuzianze upya tena kama vile tunaanza mradi, kwa maana kwamba zile pesa zote zilikuwa zimerudi hazina. Mpaka sasa hivi afande bado tunaendelea na ufuatiliaji wa malipo, nyaraka zote tumeshaziwasilisha makao makuu kwa ajili ya kuweza kupatiwa fedha hiyo kutoka hazina.